Alexander TV for professional update.
Yani ana trend kwa sifa za kiujinga, yani kila mtu ni Rizikani mweu, Rizikani shoga, Rizikani hivi hivi.
Mm.
So nani nzuri, so CV nzuri, bora una trend hata kwa kitu da, yule ni mwanaume kabisa.
Mm. Sio CD. Sio CD nzuri, CD, sema CD.
Ya, yani alimharibia CD yake, yani Rizikani amemharibia yule mwanadada CD, serious kabisa.
Yeah.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa leo ni wasaa mwingine tena ambao tumeamua kumtafuta Queen Rechopia, mmoja kati ya mabimdada wakali sana na ambao wako kwenye taarifa za hapa na pale, au sio bana? Leo tumeona ni poa tukipiga naye story mbili tatu. Kama unavyoelewa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani kuhusiana na Rizkhan, na tumeona Rechopia amekuja kibabe, amekuja kifua mbele kuomba nafasi ya kuzungumza kuhusiana na issue ya Rizkhan. So leo tumeona ni poa tukizungumza naye, awaambie mashabiki zetu wa Alexander TV nini ambacho kipo, ukweli uko wapi kati ya Rizkhan na Ami Queen. So leo tumekuja kupiga story na Rechopia. Tuko na director Zege behind the camera. Hii hapa ni Alexander TV. Subscribe, like na comment, share na marafiki zako kupitia social media, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na WhatsApp. Au sio bana? Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Niko poa.
Show show.
Yeah.
Ah, naona vita ni kubwa.
Kawaida tu.
Kawaida. Hongera sana, naona umetokelezea, umechana nywele nini, mkao fulani hivi kama cheupe nini. Hongera mamangu.
Asante.
Ya, uko poa.
Asante.
Ah, mtoto wetu anaendeleaje?
Tuko fresh.
Yuko fiti. Sawa, twende direct to the point. Tumeona umejitokelezea pale kifua mbele, ubabe fulani hivi. Naomba nafasi nizungumze. Ah, hii issue ya Rizkhan na Ami Queen, tumeona jana Rizkhan ameachia mazungumzo, alikuwa na chati na bebe wake ambaye ni Ami Queen. Kazungumza nini na nini, haya mambo yanaendelea kitaani, mimi na nini na nini sielewi. So unazungumziaje ile issue?
Mi cha kwanza nimpe pole Rizikani, pia nimpe pole Ami Queen, maana ni kama vile kumdharaulisha fulani hivi.
Oh yeah.
Ya mi mpaka nimefikia kujitoa mwanga eti kwamba nataka niyazungumzia mambo, nimeona amenikaba koo, afu ukiangalia Ami Queen ni mwanamke mwenzangu.
Mm.
Mimi waga sitaki kuona mwanamke mwenzangu akidharaulika, na wakati mimi suluhisho la ile kudharaulika kwake mimi suluhisho mimi ninayo. Ya waga naamua kujitoa mwanga ile kumtetea mwanamke mwenzangu.
Oh yeah. Kupambana.
Hiyo issue mimi ilianziaga kwangu.
Mm.
Yaani issue kabisa, issue, yani kusukwa kwa issue ilianziaga kwangu mimi.
Rechopia. Wewe ndo daraja.
Ya ndio maana mimi ndo daraja yani.
Oh yeah.
Na ndio maana kwenye ile interview yangu ya kwanza nilisemaga ikitokea, yani nikiona kitu vinakwenda tofauti na ambavyo akili zangu mimi zina nani, mimi nitaweka mambo yote wazi, lakini sio leo.
Mm.
Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa naujua na mtangazaji wako mwingine hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa wana leo mpaka amefikia huku, mimi sikujisikia vizuri.
Mm-hmm.
Nimeumia, nimeumia, nimeumia sana. Issue ilianzaga vipi?
Yeah.
Kuna siku mimi nilikuwa zangu nyumbani tu nimetulia, naangalia zangu movie ndani mwangu, nikaona simu inaita.
Relax. Mm.
Ilikuwa ni simu ya Rizikani.
Oh yeah. Mm.
Nikapokea. Vipi, safi, mzima mzima.
Mm.
Niambie. Eti Recho, wewe unajua wewe ni mwanangu, ndo alivyoanzaga hivyo. Wewe ni mwanangu, ya wewe ni mwanangu sana toka kitambo, tunafahamiana mimi na wewe, na najua matatizo yangu, matatizo yangu mimi ni matatizo yako, na matatizo yako wewe ni matatizo yangu.
Mr. Nobody. Yule kijana na maneno mengi sana.
Ya ndivyo alivyoanzaga hivi. Hasa maneno mengi wewe sikiliza.
Oh yeah.
Unaona, miaka ameniambia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Recho, najua nikikuletea kitu mimi ambacho nataka unisaidie, najua utanisaidia, maana wewe ni mwanangu sana.
Yeah.
Mimi nikamwambia poa, mimi nakusikia, funguka basi, mimi naomba pointi.
Mm.
Akasema basi poa, pointi mimi nakupa. Recho, unajua ni vipi ya mimi nahitaji namba za Amina, Ami Queen mke wa Follow.
Oh yeah.
Nikasema namba za Amina, namba za Amina kivipi?
Mm.
Eti hamna, mimi naomba tu namba za Amina. Recho, mimi siwezi kukuficha bwana, kama nilivyokuambia toka mwanzoni, wewe ni mwanangu yana.
Mm.
Mimi naomba namba za Amina. Nikasema hapana, Rizikani yule Amina ni mke wa mtu na inaweza kaniletea matatizo ya labda kwanza nimpigie simu nimuulize, akikubali nitoe namba mimi nitatoa, lakini asipokubali mimi sitoi namba.
Mm. Yo CEO.
Eti hapana Recho, unajua akimpigia simu hatakubali kutoa namba yake, unajua Recho. Da, nashangaa sana wewe siku ya leo unanigeuka hivyo Recho, mimi sikutuma.
Mm.
Nikaona lawama zina yani ya lawama zinakuwa ni nyingi sana.
WCC kaja kichwani.
Alafu ukiangalia kwa ile Rizikani ni mtu ambaye tulitoka naye mbali sana, tofauti kwanza na hivi ya muziki nini, lakini Rizikani nilijuanaga naye toka sijui 2016 ile kama sijasahau.
Yeah. Mm. Mhm.
Bado ningali mtoto, ningali naishi mkaa humo.
Ah, Rizi yule.
Rizikani.
Okay, niruhusu kwanza story.
Nikaona fresh mwanangu, subiri subiri nimpe namba. Nikampa namba, mimi ndo nichuaga namba za Ami Queen nikampa Rizikani.
Okay.
Nikamwambia bana, muongee ya kwenu, mkishindana usimlazimishe, unaona? Sawa, mimi sijakataa, Ami Queen yupo kwake kwake sasa hivi, Follow naye yupo kwake kwa.
Kwa alikwambia kwamba anaenda kuzama kwake, kumtokea Ami Queen.
Ya, aliniambia nataka mtokee Ami Queen. Ndio ilikuwa ni yani ndio nataka kwanza niseme kwanza kwa Kiingereza leo first time au
Ah, point. Ilikuwa first time, mara ya kwanza kabisa.
mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya kwanza, ndio mara ya kwanza kabisa.
First time.
First time nikampa, nika nimempa Rizikani namba.
Eh? Mm.
Nikamwambia bwana, mimi usinitaje, akikuuliza aliyekupa namba zake usimwambie kama ni mimi.
Mm.
Rizikani akasema usijali, mimi nitakufichia siri. Na tena nikaenda namsisitizia, bwana, unajua nani Follow sasa hivi ipo kwake kwake, Ami Queen ipo kwake kwake, ndio hatujui kama ndo ameshaachana au hawajaachana.
Mm. Au la.
Na unajua siku zote mwanamke akiwa yupo nyumbani kwao waga ni mtu ambaye anatongozwaga sana, lakini ukiwa kwako ndo waga ni afadhali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwende Ami Queen, sawa, sijakataa.
Mm.
Lakini Ami Queen akikwambia tu kwamba bado wako na Follow hawajaachana, au yupo na mtu wake mwingine, au yupo tu kwenye mahusiano, au hapendi mahusiano, ningekuomba uache babangu.
Mm. Mm. Mm.
Yani nikuombe tu, akikwambia mara moja ukimbembeleze kama mara mbili mara tatu akikataa, ningekuomba tu ujiachie zako, yani uache kabisa.
Mm. Mm.
Sawa Recho, nimekusikiliza, wewe ni mwanangu sana, siwezi nikakuangusha.
Mm.
Haya, fresh fresh. Hiyo hiyo siku moja, hiyo hiyo siku moja kupitaga siku mbili.
Mm. Mm.
Hiyo siku moja. Mimi nikakaa zangu na angalia zangu movie.
Umerelax.
Ikafika nimerelax, ikafika mida kama vile saa 12 hivi.
Mm. Mm.
Inawezekana kama nipigia simu. Bwana Rechwe, mimi niliongea na Amina, nilimfuata. Kwanza nilimpigia namba kawaida, hii simu yake, hii namba yake haipiti namba kawaida.
Mm.
Lakini nilimtafuta WhatsApp, nikawa nimeongea naye, naona kama ananichunia, ananikazia sana hivi, unaona.
Mm.
Ananiambia kwamba ana mume, hawezi akawa na mimi kwenye mahusiano. Nikamwambia hapo hapo ndo kuna point ya.
Ni CEO. Mm.
Nikamwambia hapo hapo ndo kuna point. Kama amekwambia hivyo ndugu yangu, ningekuomba achana nayo bado mapema.
Mm.
Kweli sijakataa nimekupa namba.
Mm.
Lakini sasa hiyo namba ndio isiwe sasa yani wewe kumsumbua huyo mwanamke sana.
Mm.
Hivyo umeshajililia sana kwake na amekataa. Amesema tu kwamba hawezi akawa na wewe kwenye mahusiano, bado yupo na mume wake. Ningekuomba tu kakaangu wewe achia hapo.
Relax. Acha kiherehere.
Da akaniambia da Recho, mimi naona upendi mafanikio yangu.
Eh?
Recho unanichukia sana, upendi mafanikio yangu.
Oh la la.
Hivi palia wewe tu uingilie issue kati. Nikasema nani mimi?
Mm.
Nikuje kuingilia issue ya wewe yani mimi niende kwa Ami Queen na najua mke wa mtu, niende nikamwambie bwana ni 1 2 3.
Kwa mke wa mtu. Mm.
Hapana, hiyo haiwezi kuwezekana. Pambana mwenyewe babangu, mimi siwezi nikafanya hiyo kazi.
Mm. Alikuwa anataka ushike mpini.
Alikuwa anataka nifanye hivyo. Nikamwambia pambana mwenyewe.
Kubali huyu Rizkani huyu.
Unaona niende sasa, niende nikajitetee, si Ami Queen ni rafiki yangu.
Yeah.
Niende kwa unajua Amina ni vipi, unajua vipi huyu Rizkani ni hivi na hivi, unajua sasa mimi yale mambo ndo nilikuwa nimeakataa kujiingiza kwenye kesi za vile.
Mm. Mhm. Mm.
Akasema da Recho, mimi sikutegemea kama unaweza kanifanyia kitendo kama na hicho.
Mm.
Hivi Recho wewe kabisa unanibagua Recho. Nikasema nimekubagua hivi, ningekubagua mimi ningekupa hizo namba. Mbona mimi nishakupa namba?
Mm.
Kazi ni kwako, wewe si mwanaume.
Mbona wapo wengi hapa?
Unaona wewe si mwanaume, wewe kwa nini usijitongozee mwenyewe?
Mm.
Wewe ushakuona mwanaume anatongozewa na mwingine mtu.
Hey. Hawezi yule mshikaji yule.
Unaona? Wewe ni mwanaume, alafu tena ukikumbuka kuna kipindi ulisema tu kwamba wewe upo, yani sijui kwa muonekano wako unaweza unanionaje?
Hey. Hivi unanionaje? Hey.
Yani naweza nikatongoza, sijui naweza nikatongoza ni
Mwanamke yeyote kwa muda wangu wowote naojisikia.
ehe, si ulisemaga vile. Kwa hiyo sasa Ami Queen anaweza kukushindaje?
Kwa ana maneno yule blaza yule.
Unaona? Ehe, nikamwambia hivyo, akasema da basi subiri hapa nilipo kuna fujo fujo, nitafika huko mida ya jioni jioni saa moja moja saa mbili mbili mimi nitafika huko tukuje kuyaongelea huko kwenu.
Hey, yuko serious?
Yeah. Ilikuwa ni mida saa 12, nikawa nimetulia tu.
Mm.
Ilipofika mida saa 2 za usiku hivi, ya akawa amefika pale nyumbani.
Mm.
Tukapiga story 1 2 3, tukaongea vya huku vya kule, afu ndio tukaingia kwenye point.
Mm.
Nikamuuliza ilikuwaje, akanipa simu yake, nikaona mwanzo mpaka mwisho walipochatigi na mke wa Follow.
Mm. Mm.
Nikaona mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia bwana, hivi kama nilivyoona hapa, huyu mwanamke amekuchunia, hakutaki, alafu tena hakufahamu.
Mm.
Unaona, kwanza nakuuliza mara mia mia, wewe ni nani? Wewe utanifahamu? Umeshamtumia picha na kwambia yeye hakufahamu.
Mm.
Mimi nikamshauri sasa yeye, bwana, ningekuomba hii kesi ya wewe na Amina ishie hapa. Mimi kama rafiki yako nakushauri, tena ni nakushauri kwa nia nzuri tu.
Potezea. Mm.
Usiniambie kwamba wewe una wivu, hutaki mimi na Ami Queen, hapana. Nakushauri kwa nia nzuri.
Mm.
Kama hii issue imefikia huku, umemtongoza amekataa, amekwambia yuko na bwana wake, yuko na mume wake, ningekuomba uache.
Mm.
Mwisho wa siku hapa atachukua hizi voice zote, atashika screenshot ya vyote ambavyo mlivyokuwa mnachat, amtumie mume wake.
Mm.
Mume wake anakufahamu, cha kwanza ujue hivyo. Unaona, utaumbuka.
Utaumbuka wewe.
Jamani, hichi nilikisemaga hata sijui kama hata angekuwa hapa angeshuhudia hichi ninachokiongea hapa.
Mm. Rizkani.
Nilikiongea nikasema utaumbuka ndugu yangu.
Mr. Nobody.
Ipo siku au leo au kesho kutwa mke atachukua hivi vyote apeleke kwa mume wake.
Mm.
Ona huku wasanii wenu wa kambini. Alafu mkaja kaangalia hivi series kani huyu kabisa.
Mm. Mm.
Utaumbuka, unaona. Alafu follow, ukiangalia follow gana ka moyo kadogo hivi, karo kadogo sana hivi.
Mm. Sana sana.
Ukimwambia kitu hapo hapana kipeleka, anaga follow anaga ule moyo wa wanaume, ule moyo wa kusema itaanza kachunga kitu.
Polo ana paniki sana Polo. Mm.
Follow anaga huo moyo. Angekuwa na huo moyo wa kusema tu kwamba kuchunga vitu, aambiwe tu hivyo na akaushie na mfuate tu mwenzake kwa amani na usalama, bwana ni 1 2 3 namtongoza mke wangu, kwani ningekuomba uache, yule ni mke wangu nampenda, tunapendana.
Mm. Mm.
Angekuwa na ule moyo wa vile, avisingefika kokote.
Yeah.
La follow, niseme kwanza kwa upande wa follow, follow alivikuza hivi vitu ndio maana vimefika mpaka huko kote.
Mm-hmm.
Follow naye akurizikaga yuko kuona mimi kuna amemtumia. Sorry kwanza sipo huko.
Yeah.
Nipo huko kwa Rizikani huko.
Yeah, tumalizia kwa yani tutafika popote hapa.
Yaani nipo kwa Rizikani.
Yeah.
Nikawa nimemshauri Rizikani hivyo. Nikamwambia jitahidi sana babangu. We acha tu na achana na haya mambo, ni mke wa mtu.
Potezea mke wa watu sumu huyo.
Eti da Recho, mimi kweli mpaka nimefika huko sikuamini kama tena utaniambia hayo maneno. Mimi nimechukia Recho, ya nimechukia yule mwanamke Recho, mimi nampenda sana.
Kufa oza Rizkani.
Recho yule mwanamke mimi nampenda, yani nampenda kufa mtu. Yani nipo tayari akikubali tu leo leo. Na ni mtu, yani sina nia mbaya kwake, naona sina malengo mabaya kwake.
Da.
Ya nipo tayari akikubali tu leo leo na nimchukue moja kwa moja nimuweke ndani kabisa, we mke wangu halisi.
Kuna watu ving'ang'anizi.
Ya nikasema mimi najua kweli, mimi najua umemwendea kwa nia njema, lakini mwanamke kama amekataa, ningeomba tu babangu acha.
Mm.
Da Recho, mimi naenda, lakini nitaenda kwanza kujaribu tena bahati kwa mara nyingine, si usiku huu.
Hey, never give up.
Najua huu usiku tutamaliza mambo yatakuwa yako fresh. Mimi nikasema basi poa wala.
Mm.
Mimi sasa nikayaingilia. Mimi nilikataa kabisa, sasa nikayaingilia.
Mm.
Ayo mimi nende nikamshawishi Amina akupende wewe Rizikani. Hicho sasa nikakifanya.
Hey, Mr. Nobody.
Ya, yeye akawa ameenda. Mimi nikawa nimebaki zangu nyumbani.
Mm.
Kumbe vile nilivyomwambia kweli na ni kweli, Amina akachukua yale mambo yote.
Aka forward.
Akaforward kwa mume wake.
Hey.
Mume wake naye kuona hivyo, ndio maana nasema eti follow anaga ule moyo wa kustahimili vishindwe.
Wa kustahimili vishindo vile. Mm.
Mume wake naye kuona hivyo, naye moja kwa moja akapost.
Mm.
Anajua kaza alimuenda kwanza Rizikani.
Hey.
Aliendaga sasa yeye follow aliendaga kwa vurugu, akumwendaga kwa ile
Mm. Nusu kichapwe. Yeah.
Yeye follow alimwendea kwa vurugu, sijui walichatigi nini na nini na nini na nini, mambwa wewe, nini matusi ya ndani kabisa.
Mm. Hey. Shoga wewe, shoga wewe.
Una mambo kama na hayo. Na hapo follow ndo alikuwa ni wa kwanza. Akapandisha status kikanuka.
Mm. Hey.
Unaona? Nani ndo nani naye Rizikani naye kwa nani?
Rizi.
Follow nami nifanyie afu follow amemsave Rizikani mbwa. Rizikani naye sijui amemfollow akando Rizikani naye sijui amemwandika follow vipi, lakini nionaga ile nani ya follow amemsave Rizikani mbwa ya.
Yeah. Rizi. Mm. Da.
Rizikani naye kuona hivyo na yeye ishi huyu mwenzangu amenipandisha status na mimi ni nani?
Mm.
Na huyo huyo akapandisha status, na akapandisha status.
Akawa anajibizana sasa. Mm.
Muda kidogo kama dakika 5 zilipopita follow akafuta.
Mm.
Muda kidogo tena Rizikani akafuta. Yakaanza sasa maneno sasa.
Vita.
Wanaandika wanaandika wanatupa status.
Mm.
Rizikani anaandika anatupa status.
Ulikuwa unafuatilia tu, umefunga, hautaki.
Nikasema mimi hivyo nipo kimya.
Unyama sasa.
Mimi hivyo nimeshakuwa kimya. Sasa mimi ndo mwanzilishi, Mungu wangu, Mungu wangu nakufa.
Eh, hapa linakuja hili.
Nikasema hichi kitu mimi nitafanyeje Yesu wangu? Mimi nikaona tu nitulie zangu.
Mm.
Mimi sina cha kufanya. Mimi mwenyewe kesho kesho kutwa nitakuja kukumbuka, nitatajwa.
Eh, hataki kuingia wewe. Eh, vita ya kwanza.
Unaona? Nikawachia hiyo vita.
Mm.
Sasa ilipofika kesho yake, nyewe Alexander nyewe ni wanoko tena nyewe ni wasutwa sana.
Ah, tupo huko bwana.
Ehe, si ndio nisema mimi nawahadisia sasa ilivyokuwa. Hapa mimi nahadisia ilivyokuwa.
Yeah.
Ilipofika kesho yake mkamtafuta sijui follow, mkamtafuta Rizikani, kesi ikafanyaje? Kesi ikabamba.
Yeah.
Unaona? Sasa kesi ilivyobamba, Mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa nacheka tu, sikuwa nacheka na interview zao, nilikuwa nacheka tu na zile comment za watu ndio zilikuwa zinanipa raha, nacheka sana.
Unafuatilia za watu. Wewe shoga wewe.
Mimi najua tu unaona hata ku comment mimi nilikuwa nashindwa, maana najua hata hapa nikicomment mimi mwenyewe kwanza kuna siku yangu nitaumbuka.
Wewe hujui kuongea, wewe nini?
Aliyepala namba nani? Recho, oh, pita huku. Oh, nitakuja kugeukiwa, nitaona follow ataniona vibaya, nilipana namba za mke wake.
Za mke wake.
Kwa hiyo mimi nikawa tu nafuatilizia comment hivyo mpaka siku mlikuja kunioji, sikuwa na chochote kile cha kuongea, maana najua ni issue ya muda tu itapita.
Tapita.
Sasa mpaka nimeamua kuja kuyaweka yote wazi, nimekuja kuyaweka bayana watu wote wajue mimi ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Mimi nikadhani tu ataishia pale, unajua Follow ndo alianza kuyaposti, Rizikani akaumia. Unajua hapa ni Tanzania wana kwa alitafuta sasa njia mpaka Rizikani aseme tu yule ni mke wangu kitambo sana tunaongea naye sijui nini.
Kwa alikuwa anatafuta kupenya pale.
Alitafuta kupenya ili watu yani asijione asionekane tu kwamba ameumbuka kweli, yani alikuwa anasema kiume, yani kiwanaume, ndo alikuwa anasimama, lakini ukweli kabisa Rizkani na Amina hawakuwaji kutoka kimapenzi na wala hawapo kimapenzi mpaka sasa hivi hawapo kimapenzi.
Oh yeah. Oh la.
Yeah.
Hebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera, mastori kibao na Rechopia. Hapa wanasemaga kuwa upele umefika mkunaji, au sio bana? So Rechopia, tumeona jana Rizkani ameamua kuweka picha ya Ami Queen kwenye DP, kwenye profile picture. So unafikiri kitu kama kile wewe ulikipokea vipi? Kwa sababu aliachia pia mapost mtu wangu nini na nini nini na nini, alafu akazungumza kama wana chat chat hivi. Kwanza ulidadisi vipi yale mazungumzo ya Ami Queen na Rizkani?
Yeah, na kile ndo ambacho mimi kiliniumiza zaidi sana.
Sana
Kile ndo ambacho mimi kiliniumiza mpaka nimefikia kuja kufanya hii interview na kuongea kila kitu bayana, kuweka kila kitu wazi.
kiliumiza moyo wa Rechopia. Oh yeah.
Yale mambo, si unajua Rizkani ni mtu ambaye hapendaji kushindwa.
Rizkani ya give up, wakati tamaa.
Akati tamani, mtu ambaye hapendaji kushindwa tu kiurahisi rahisi hivi tu umjie juu juu tu umshinde tu aaibike hivi na yeye anaona. Rizkani hapendagi.
Yeah.
Kwa hiyo ile sasa ni puchi yake sana yeye ambaye aliiunda sasa. Sifuna amenifanyizia hivi, ameniaibisha. Twende huku, ya twende huku, twende huku, sasa hivi mimi naitwa shoga.
Wanazidisha.
Sasa hivi mimi naitwa mbwa. Subiri na mimi nimuonyeshe.
Aha.
Ndo akawa sasa amefanya ile plani, akampanga mwanamke uongee hivi, uongee hivi. Lakini tena sauti ya mwanamke ikamuumbua.
Lakini tumeona pale hatuwezi tukahakiki kuwa ile sauti sio ya Ami Queen au ni ya Ami Queen, kwa sababu nimeona pale imewekwa mara 1.5, I mean ameongeza spidi. So hatuwezi tukahakiki kwamba ni sauti ya Ami Queen au sio Ami Queen, cause imepoteza uhalisia wa sauti baada ya yeye kuweka ile spidi. So unafikiri ile sauti ni ya Ami Queen au kuna mchezo gani ambao umeendelea pale?
Yaani sio tu kwamba nafikiri, maana mimi hivi ndo hivi ninavyowaambia hapa. Kwa yote yule ananitazama kwa muda huu na kwa yote yule atakayenitazama, sikiliza sasa, mimi ndo nakwambia.
Labda ashakuwa poa.
Kwa yote yule ananitazama kwa muda huu na kwa yote yule ambaye atakayenitazama kipindi hii nani itapostiwa. Ukweli, yani huu ndo ukweli mimi sana uongea. Huu yani hapa hivi mimi naongea ni ukweli, unaona?
Rizkani ovyo sana. Kijana wa ovyo.
Ile sauti sio ya Amina. Hata
A profile nimeona ni ya kwake.
sia nikwambie, njia zipo nyingi. Mimi nikitaka nikudharaulishe wewe, nitachukua namba za mtu, unaona?
Njia gani?
Au kwa mfano mtu mwingine au mfano niseme tu nitokoza mfano kwenye namba zangu mimi. Ninaweza kuchukua ile picha ya profile ya Amina ile, nikaweka na mimi kwenye profile yangu. Tutakapokuwa tunachati, wewe hautaona zile namba zangu, utakuwa na ile picha ile profile, unaona?
Baby, nimekuweka kwenye profile.
Ndio utakazokuwa unaona. Lazima sasa watu waamini, wale ambao hawajui sauti ya Amina watasema kweli huyu ni Amina, watamtukana, watamuita malaya. Lakini kwa sisi ambao tunaijua sauti ya Amina, hata wewe hapo najua, hata wewe Alexander, sauti ya Amina unaijua vizuri sana. Kiswahili cha Amina, lafuzi ya Amina. Amina sio mwongeaji wa Kiswahili. Waga naongea Kiswahili
Cha kitaani cha Kongo Kongo nini?
cha Kongo Kongo. Sasa kile Kiswahili leo kinakobolewa. Amina wapi na wapi kukoboa kile Kiswahili?
Eti baby baby anachonga sana yule demu wa Rizkani, demu yule.
Wapi na wapi? Yes, yule sio Amina.
Demu Amina.
Yule hapana, yule sio Amina. Mnisikize ninavyosema mimi. Yule sio Amina, ni mwanamke ambaye Rizkani alimpanga akabadilisha mpaka picha ya profile nini ionekana na chati naye, lakini kilichomuumbua Rizkani tena sauti ilimuumbua. Yaani asiyekubali kushindwa siku zote sijui sio mshindani.
Kwa Rizkani ameshindwa.
REEZY KHAN ameshindwa, mimi ameshafeli, ningeomba tu huu ugomvi au ache, tupige kazi sasa hivi, tufanye kazi tu ya mziki, tuendeleze maisha yetu.
Ashafeli yule.
Kila mtu apate kupitia jasho lake, sio unapata kupitia mgongo wa mwenzako.
Yeah.
Hapana, ameshafeli.
Yeah.
Mara ya kwanza alifeli, mara ya pili tena naona kike anafeli. Kwa hiyo hata wewe soma kwanza comment, kila mtu anamponda, hakuna mtu ambaye ameshamsifia REEZY KHAN kwenye zile comment. Ya, kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kijana wa ovyo sana yule.
Sio kijana wa ovyo, mimi ningeomba tu aachane navyo, havimfai vya makikikiki kupitia migongo ya watu havimfai.
Yeah. Kijana wa bure sana.
Anajiaibisha tu, anajiaibisha, anajaribia CV yake.
Lakini pale kwa mtazamo wako sasa, twende katika uhalisia wa mambo. Tumeona Ami Queen pia hajapokea vizuri labda yale mazungumzo ambayo au kile kitu ambacho REEZY KHAN amekifanya. So kwa upande wako unadadisi vipi hii ndoa ya Folo na Ami Queen? Unafikiri mambo haya yatawaweka katika sehemu gani?
Ya kwanza ndoa ya Ami Queen na Folo, japokuwa siyajui sana kivile, siyaingiliaki sana kivile, lakini ndoa ambayo ilikuwa na misukosuko, unaona? Misukosuko ya hapa na pale, nini na nini. Lakini hii ndoa wangelirudiana. Mwanaume sema mwanaume ndo ambaye anakaza sana, na anakaza sana.
Kwa Folo ndo anakaza.
Ya Folo ndo anakaza, lakini Folo akifungua moyo, Ami yupo tayari.
Yeah. Kwa sababu nimeona pia Amina baada ya kuona REEZY KHAN ni kama vile alipata picha yake ya profile, cause ilikuwa ni ya maneno fulani hivi kama ya Allah Allah nini, alafu baadaye baada ya kuona vile Amina aliweka picha ya Folo kwenye profile. So kitu kama kile pia una kitafsiri vipi?
Ya, na hapo ndo ambako mtaamini kwamba yale mambo sio ya kweli, unaona? Kwa Amina alifanya vile kuilinda ndoa yake. Usishangae zile interview za jana zile ambazo Folo aliona, na Folo atajua kabisa yule sio mke wake ambaye amefanya vile.
Koza anajua sauti ya mke wake.
Lakini alipanic, unaona? Alipanic, atakuwa alimfuata mke wake. Yaani Folo ni mtu ambaye sio mvumilivu, yani ana ule moyo wa kiume wa kusema eti kwamba sasa nikamfuata mke wangu nikamweka chini tuyajenge 1 2 3, waga anaanza kupanic.
Anawaka.
Yaani anaanza kuwaka, na ndio ambacho waga kinamponza Folo siku zote. Kwa hiyo jana kwanza unajua palikuwa pana magomvi kati ya yeye Folo na mke wake. Maana mpaka kuna voice ambayo mke wake alinitumia analia sana, yaani anajutia kabisa mpaka kuolewa na wasanii.
Watu kaisikiliza hapo.
Hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Analia, hajapenda.
Ya kuna hajapenda, ni kifupi hajapenda. Alinitumia voice analia mpaka na mimi nikajikuta naumia, yani kama sasa nikalia hivi nikasema hapana. Ndio mpaka na mimi nilipata ujasiri nikasema hapana. Ili jambo mimi nitaliingilia kati. Huyu mwanamke ameumia sana. Ya.
Okay. So REEZY KHAN sasa hivi nimeona kama vile anajiita trending boy, kwamba yeye ndo ametrend, anavimba kitaani, anavimba pamba nyingi nyingi. So unaweza ukamwambia nini Riz?
Sawa, mimi sijakataa, ametrend kweli, ametrend, lakini ametrend ya mimi nimemsupport.
Unamsupport ametrend?
Mimi kwa hili mimi namsupport kweli REEZY KHAN ametrend, lakini ametrend kwa sifa za kiujinga, ametrend kwa mke wa mtu sumu, yani yeye haelewi hivyo yani.
Mke wa mtu sumu aelewi hivyo.
Anatrend kwa sifa za kiujinga. Yani kila mtu ni REEZY KHAN mweu, REEZY KHAN shoga, REEZY KHAN hivi hivi. So nani nzuri, so CV nzuri, bora una trend hata kwa kitu da. Yule ni mwanaume kabisa.
Sio CD. Sio CD nzuri, CD, sema CD.
Ya, yani alimharibia CD yake. Yani REEZY KHAN amemharibia yule mwanadada CD. Serious kabisa.
Yeah. Sawa sawa. E bane, kama kawa hiyo hapa ni Alexander TV Online, kama kawaida tunapiga story na Rechopia. Tumezungumza mengi kuhusiana na REEZY KHAN na ameweka mambo mengi public ambayo tulikuwa hatuyaelewi, kumbe yeye ndo alikuwa kama vile daraja, aliplay part ya wanasemaga nini kwa Kiingereza daraja?
Amna, mimi sijui.
Hujui? Ah, wanasemaga nini bridge eh?
Amna, mimi sijui daraja kwa Kiingereza.
Eh, bridge, sema bridge.
A bridge.
Sema bridge?
Bridge.
Bridge?
Bridge.
Yeah, hivyo hivyo. E bane, REEZY KHAN sasa hivi ni kama vile anazua makubwa kwa sababu nimeona comment nyingi ambazo ni negative kwa ajili ya REEZY KHAN. So hatujaelewa nini ambacho amekusudia kijana huyu, kwa sababu mpaka sasa hivi ingawa comment nyingi ambazo watu wamezungumza tofauti, still ile picha imekaa pale kwenye profile na ni kitu ambacho hatujaelewa anakusudia nini. So kwa unavyomuelewa REEZY KHAN, kwa umesema kuwa mlianza kufahamiana naye tokea awali, unamdadisi yule kijana yuko vipi? Kwa sababu watu wanazungumza mabaya, lakini amekaa kidete tu. Kitu kama kile wewe unakidadisi vipi Recho?
REEZY KHAN mimi ni mtu ambaye namfahamu. Simjui, namfahamu.
Au unamjua?
Namfahamu. Hapana.
Haumjui? Unamfahamu?
REEZY KHAN mimi namfahamu sana. Namfahamu sana.
Reezy Khan namfahamu sana kama nilivyokuambia kuanzia 2016. Kwa baadhi ya hali za Reezy Khan mimi nazifahamu.
Alikuwa anaimba muziki, mlikuwa mnaimba muziki wote.
Reezy Khan hapana, mimi nilikuwa bado nilikuwa hata sijawa maarufu, yani nilikuwa bado ningalingali tu kama kabinti binti ka mitaani hapo ka yeah.
Ulikuwa nini? Kanabana hivi kanavimba nini?
Ndio bado tunakuja kuja moto hivyo vipindi hivyo. Reezy Khan ndo ambaye alikuwa dancer.
Mlifahamianaje?
Kipindi hicho Reezy Khan alikuwa ni dancer. Kwa hayo mambo ya huko. Kwa hiyo niseme tu hali ya Reezy Khan kiufupi anaijua mwenyewe na akili yake. Na mimi najua nusu kidogo ya hali ya Reezy Khan. Reezy Khan kama nilivyosema mwanzo ni mtu ambaye hapendaji kushindwa tu. Yaani kiurahisi hivi tu mshinde Reezy Khan anakuona hivi. Ni kitu ambacho hapendagi. Akiona umemjia na hichi na hata kujia na hichi. Ukimjia na hichi na anakujia na hichi. Kwa hiyo ukipenda kushinda hii kesi wewe jiache zako tu. Maana hivi yeye hivi ataona hivi vyote. Lakini sijui akili zake waga zikoje. Atakuwa anataka kutunga kingine, ushangaa pakaja kutunga sasa kunihusu mimi ambaye nimevujisha siri. Anaweza katunga. Kesho kesho mtaniona mtandaoni hivi vita imekuja hivi.
Vita imekuja.
Na kama nimuelewa ataona Recho ni friend wangu, sasa nikamfanyia kitu kama na hicho ameongea ukweli.
Kwa hiyo unaona unaweza kujikosha mapema asije akakuvamia.
Mimi nawaambia, mimi sinawaambia sasa kuhusu akili ya Reezy Khan. Wewe umeniuliza hapa. Umeniuliza Reezy Khan ni mtu.
Maana unajikosha sana eti ataona Recho na nini, na maana unaamini kuwa akikuvamia na wewe itakuwa ni hatari.
Mimi aweza kanivamia. Maana Reezy Khan mimi ni mtu ambaye mimi namfahamu, unaona? Sasa tukavamiana, yake nivamia na mimi namvamia. Sema sasa unajua ni vipi?
Unamshika koo.
Maneno ya mwanaume ndo ambao huwaga yanakubaliwa sana kuzidi maneno ya mwanamke. Unaweza kukuta akapanda interview, akaniongelea mambo ambayo sio kabisa kama vile anavyomuongelea Amina, watu wengi wanakubali kabisa ni kweli. Lakini sasa Amina kipindi atakuja kuja kujikausha, hapana sio kweli.
Trending boy.
Unadanganya malaya wewe, unaona mambo kama na hayo. Kwa hiyo mimi sasa nikajikosha kwa Reezy Khan, ila ambacho mimi nimeongea ndo ukweli huo huo hivyo. Ningeomba watu washikilie hivi ambavyo mimi nimeongea ndo ukweli huo hivyo.
Huo ndo ukweli halisi.
Yeah.
Okay. Ebane, kama kawa sina la ziada, tumepiga story na Rechopia. Mambo alikuwa mengi kemkem ambayo ni faida kwako wewe mtazamaji. Kama tunavyokuambiaga Alexander TV, kikubwa tu tunakuletea zile update zote kali za kiburudani ambazo zinafanya poa. Here tunasema kuwa for professional update, au sio bana? Tuko na director Zege behind the camera, mimi ni nusu mtu nusu mashine. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.